Wanakosa hata kuuzia mahindi serikali. Ati serikali haina pesa ya kuwanunulia mahindi. Rift Valley. So wakati unatuja kutuambia mtu wa Mount Kenya ati ako na shida zaidi, wewe mwenyewe unajidanganya ukijua wewe mwenyewe hata uko na shida hata kushinda mtu wa Mount Kenya. Ama mko na shida kama mtu wa Mount Kenya. So in as much as you are in this country, wacha tukue constructive, wacha tuelezane ukweli na wacha tuongee ukweli. Ndio hata William Samoei Ruto ajue sisi si wajinga, tunaelewa Kenya na tunajua mahali inapeleka hii nchi. It is very unfortunate, Mr. Speaker, nikimalizia mambo ya Adani, ati William Ruto anaachilia Adani simply because America wamekataa Adani. Ati that is the main reason as to why William Samoei Ruto ameachilia Adani. Hana any other reason. Ati anaachilia our key infrastructure. Na mnakumbuka wakati William Ruto alikuwa anatetea kitu kupatiana JKIA. Alituambia yeye si mwenda wazimu kupatiana JKIA. So sisi ndio wajinga ama sisi ndio wenda wazimu wakati tunamwambia wacha kuachilia, ama ni yani between sisi na yeye, who is mwenda wazimu?
Yeye. Wewe. Ni wewe. Yeye.
So Mr. Speaker, So Mr.
Wewe ni mwenda wazimu.
Speaker, wenye anasema mimi mwenda wazimu ama wenye anasema Wakenya ndio wenda wazimu, enda kwanza ujipime wewe mwenyewe. Na it is very important mjue the containment of PPP. Muone sisi kama Wakenya ndio tulikuwa tunafinywa zaidi hata kushinda mwenye anafaidika na sisi. So kama Wakenya we need sober, tukue sober. Wacha tukue sober. Tukiargue kitu, wacha to bring the fact on board. Hii Adani ni mbaya. Nataka niambie watu wa opposition, wakati mimi nasikia mtu kama Opiyo Wandayi akikuja kutetea Adani, mtu kama Mbadi akikuja kutetea Adani, najiuliza, mimi ndiye sijui Adani, mimi sijui, sijasoma. Nashangaa how comes a whole public certified accountant John Mbadi unakuja kutetea Adani because of your interest kwa siasa ama because of your interest kwa ile cheo uko nayo. Alafu unakuja tena unatureverse akili.
Hakuwa sober hiyo wakati.
Alafu tena unakuja kutureverse our own psychology. Unatoa William Ruto anakutoa kwa game ambayo wewe ulijiweka kwa miguu. Anasema Adani si mzuri, wacha iende. Hii mambo ya SHA, hata tunataka Adani pia iende. Wakenya tuko over 54 million ama kama si 52 million. Tunataka hii kitu ikuwe ya Mkenya. Wacha hii procurement. Unatuambia ati tubakishia Adani pale. Wacha ikuwe ya Mkenya. Asante sana.
Oh, asanteni sana.